Tuelekee huko bungeni ambapo serikali kupitia mradi wa DMDP imetenga kiasi cha shilingi bilioni 660 kwa ajili ya ujenzi wa ukarabati mkubwa wa barabara mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Josephat Kandege amefafanua hilo katika vikao vya bunge jijini Dodoma leo kufuatia swali la mbunge wa Ilala Musa Zungu aliyehoji mpango wa serikali katika kukarabati barabara zilizo jimboni mwake ambazo nyingi zina hali mbaya kwa sasa.
Ya Utete, barabara Morogoro, barabara ya Tukuyu, barabara ya Mafuriko, barabara ya Pemba. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hizi zote na barabara zote hizi ndio sehemu ya uchumi wa Dar es Salaam na kuchangia 70% ya mapato ya taifa katika taifa. Kwa hiyo mimi naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ione muhimu wa kuboresha miundombinu hii ili wananchi waendelee kulipa kodi vizuri.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Zungu ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba barabara ndani ya jiji la Dar es Salaam zinajengwa na kuboresha kwa kiwango kikubwa. Tuko kwenye hatua nzuri. Baada ya muda sio mrefu tutakuwa tumeshaweka mkandarasi kwa ajili ya kuanza kujenga barabara hizo.